Yaani ufalme wa Mungu ni kama safina, ni kama safina ambapo mtu akiingia anakuwa salama. Kwa hiyo sasa naweza nikafananisha ufalme wa Mungu kama safina katika nyakati hizi. Nyakati za Nuhu, Nuhu aliambiwa yeye atengeneze safina na watu waingie, lakini nyakati hizi tunafananisha ufalme wa Mungu kama safina ambayo watu wanaingia ili wawe salama, ili Yesu atakaporudi aweze kuwachukua. Sasa tunaingiaje ndani ya ufalme wa Mungu? Ni rahisi sana. Kimpokea Yesu, kimkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaokoka. Kuokoka ni kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kuokoka ni kuingia ndani ya safina ili uwe salama. Yesu atakaporudi akukute huko ndani ya safina, hawezi kukuchukua. Akukute ndani ya ufalme wa Mungu, hawezi kukuchukua. Lakini natamani leo nikutafakarishe zaidi kuhusu ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kitu kipana sana, yaani ni jambo zito mno zaidi tunavyofikiri, kwa sababu ni mada nzuri, ni mada nzito ambayo ni muhimu sana kuweza kuelewa. Najua kuna vitu vingi sana nimesoma kwenye Biblia na nikaja kugundua ni zaidi kama miaka 14, 15 hivi, kwa sababu kuna mstari niliosoma kwenye Biblia ulinipa maswali mengi, yale maswali yalinipa kuanza kufuatilia nini maana ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 16, Waebrania 11:16, Waebrania 11:16, neno la Mungu linasema hivi: lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Huu ni mstari ambao ulinipa maswali mengi sana, ambayo yale maswali nilipeleka nisome Biblia kwa upya. Ilibidi nitafute Biblia za tofauti tofauti nisome Mwanzo hadi Ufunuo. Baada ya kuona hili neno la nchi ya mbinguni, nchi ya mbinguni, nikaja kugundua kumbe mbinguni ni nchi. Sasa nikaanza kuisoma hiyo nchi, hiyo ni nchi gani? Kuna nani? Yaani nikaja kugundua mambo mengi kuhusu hiyo nchi ya mbinguni, hiyo tuliyosoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 16. Nikaja kugundua kwamba kuna nchi ya mbinguni. Sasa unaposoma ufalme wa mbinguni, unaposoma ufalme wa Mungu, ni lazima ujue kwanza nchi ya mbinguni ni nchi gani, inakaliwa na watu gani, hiyo nchi iko ikoje. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo sasa tunapojifunza kuhusu ufalme wa Mungu na huduma hii ya ufalme wa Mungu kwanza, itakuelezea vizuri kuhusu hii nchi ya mbinguni. Ni muhimu sana kuielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikukumbushe kwamba huduma kama huduma hii ya ufalme wa Mungu kwanza, tunalo andiko ambalo Mungu alitupatia ni andiko la Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hili ndio andiko letu nanga ambalo linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hili ni andiko ambalo linatuongoza, ni andiko ambalo Mungu alinipa na ndilo lilinipa kuchimba Biblia. Nilikuwa ninatokea kwenye hilo andiko. Kwa nini Mungu anasema tutafute kwanza ufalme wake? Hilo lilinipa kuandika kitabu hiki muhimu sana, na ninakushauri na ninakuomba kama una hiki kitabu hakikisha unakipata. Tunaweza tukawasiliana kwa mawasiliano nikaweza kukutumia. Ni kitabu kimeandikwa, kinaitwa Mambo Muhimu Unayopaswa Kuyafahamu Kuhusu Serikali ya Ufalme wa Mbinguni. Ni kitabu kipo, kinapatikana, ni bei yake ni bei ya sadaka tu, ni kwa sababu mambo ya Mungu huwezi kuyanunua, ni vile unatoa sadaka. Kipo hapa, unaweza ukakinunua kwa soma kwa nunulia rafiki yako, ni 10,000 tu. Mahali popote ulipo naweza nikakutumia. Tunaweza tukawasiliana kwa namba yangu hiyo hapo ya 0714 60 65 00 au ya Voda ya 0757 2632 26. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoendelea na masomo yetu hayo, tutakapokuwa tunajifunza, ni muhimu sana kuwa na hiki kitabu, muhimu sana kuwa nacho, muhimu sana kuwa nacho hiki kitabu kiweze kukusaidia upate dondoo muhimu sana. Na pia kuna kingine ambacho kinaandaliwa baadaye nakuja kukitoa, kinaitwa Jinsi ya Kuishi kwenye Ufalme wa Mungu kwa Imani na Amani. Jinsi ya kuishi kwenye Kwenye Ufalme wa Mungu kwa Imani na kwa Mali ni kitabu kitakachofuata baada ya hiki. Kwa hiyo ni kitabu muhimu sana na chenyewe itabidi ukipate. Ngoja nikwambie kitu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32, anasema nanyi mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Tupende kusoma kwa sababu maarifa ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo maarifa, neno la Mungu ndiyo kweli ambayo inaweza kutuweka huru. Kwa hiyo kinachotusaidia mara nyingi kutufungua sio maombi wala sio nini, maarifa kwanza. Kile unachokijua ndicho kinachoweza kukusaidia kukufungua. Mungu akubariki sana. Naomba.